Kama unavyoshuhudia nipo 361 baa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambako namna moja ama nyingine zoezi la upimaji afya kwa mabondia ambao watazichapa tarehe 22 Oktoba 2023 linaendelea. Pembeni yangu hapa nipo na bondia mwingine na bila shaka sura yake songeni, ataweza kujitambulisha na yeye ni kama nani kwenye pambano hilo na vile vile amewaandalia nini Watanzania. Tukianza na majina wa Tanzania wakufahamu ambao hawakufahamu.
Kwa majina naitwa HASSAN NDONGA aka Tyson wa Bongo.
HASSAN NDONGA Tyson wa Bongo, tumeona umefika hapa 361. Sababu ni ipi?
Tumekuja kucheki afya zetu mabondia, kujua usalama na afya kutokana na tuna mechi tarehe 22 mwezi wa 10.
Na tumeona mabondia wengi wamefika hapa na wewe umefika, na kuna fununu kwa wewe ndo mwenye sherehe mwenyewe ama mwenye shughuli na mwenzako. Je, kuna ukweli ndani yake?
Kweli sisi ndo main fight, tunacheza main card na OSCAR RICHARD ambalo raundi 10 tarehe 22 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tunasema tumesababisha siku chache tu kuelekea kwenye fight yetu.
Na tumeona pale ushapima afya, majibu yamekujaje ama bado hayajatoka,
Mimi kila nikipima kutokana na jamii majibu yangu yako sawa, ila pale hajatoka, lakini naamini akitoka yapo sawa.
au sio? Watanzania wangependa kufahamu ama wangependa kujua kipi ambacho umewaandalia, kwa kuwa mnatoka ni Da Boxing Derby, safari ya bichi bado hujasema ninyi ni majirani na ndugu zenu wale wa Nakos. Mmeandaa nini katika kuhakikisha mnawastaajabisha majirani zenu?
Kikubwa ninachoandalia na kozi, mimi nimesema naambia tu nimeandalia surprise moja itakuja kuiona tarehe 22 Ulingoni. Ulingoni Beach surprise yao ataiona. Timu na kozi mimi nachoambia tu. Mmezoea kona kona, leo lula hamna kona kona hamna nini. Tukutane tarehe 22 mwezi wa 10. HASSAN NDONGA vs OSCAR RICHARD. Timu Makatoni Pesa, timu na kozi. Oya.
Watanzania wamekufahamu ama wanakujua na style fulani hivi, wategemee kile kile ama unakuja tena na kitu kingine katika kuhakikisha unaibuka na ushindi wa kishindo?
Mimi ndio maana nasemaga usikalili, sikalili nyuma. Kutoka mimi siangalii nyuma, ila mpinzani wangu yeye anasema oh, ulipoteza fight na mtu fulani, mimi nimemkabili nimemaliza naye. Hata tunacheza nao nyuma walisema hivyo hivyo, lakini kaenda nikawapiga knockout round ya kwanza, nikaenda nikampiga yule Mkenya. Kuna waliongea hivyo hivyo, ulipoteza nyuma, kwa hiyo mimi siangalii nyuma. Kwa hiyo ninachomwambia yeye, kitu ninachokuja nacho kwenye tarehe 22 kwenye lingi, sikiongei hapa. Ila waandishi wa habari, mashabiki, makocha wake mwenyewe, timu yake nzima itaona kitu gani HASSAN NDONGA anafanya juu ya lingi pale.
Shukran sana. Pembeni yangu nipo na bondia mwingine, na bondia huyu ndiye mwenye shughuli. Nishamuoji mwingine mwenye shughuli na huyu ndio mwenye shughuli nyingine ama shughuli yenyewe hiyo tarehe 22. Tutaweza kujua majina yake, zoezi kwa upande wake la afya limekwendaje na maandalizi yamefikia wapi. Tuanze na majina wa Tanzania wa kufahamu.
Kwa majina naitwa OSCAR RICHARD, ni bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania kutokea kambi ya Nakos Camp.
OSCAR RICHARD kutokea Nakos, tumeona umefika hapa na zoezi la kupima afya limekwendaje kwa upande wako?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tushamaliza nguu ya kwanza, tuko vizuri kiafya. Imani safari tu ni kuelekea katika mechi. Maandalizi ni mazuri dhidi ya timu yangu Nakos Camp, usimamizi mzuri dhidi ya kocha wangu pamoja na meneja wangu Galibu Rashid. Yeah.
Vipi mpinzani umemwona?
Mpinzani nimemuona.
Vipi, anasumbua asumbui?
Ni bondia mzuri, siwezi kumbeza, lakini mimi ni mzuri zaidi yake na hilo linajulikana. Au sio bwana? Kikubwa namwombea uhai na uzima.
Lakini nyinyi ni majirani pale. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha hampati aibu kutoka kwa majirani?
Ukubwa wa dabi siku zote unajulikana bwana, ila hawa wanalazimisha iwe dabi, hii ni dabi ndogo tu. Kubwa mimi ninachoambia wapenzi na dawa washabiki wa ngumi, kwa sababu wamemiss OSCAR RICHARD ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo wajitokeze siku hiyo ndani ya Rongoni tarehe 22 hiyo ndani ya Rongoni Beach, waje waangalie kazi, burudani zile zile, nitampiga ninapotaka, hawezi kusumbua.
Ushindi raundi ngapi?
Siwezi kumwahidi raundi ya ngapi, ila raundi yote ambayo akikaa kwenye target akikutana nayo atapumzika. Yaani nitapiga ile sehemu zote ambazo nimetrainiwa na kocha wangu za kumwadabisha.
Mabibo Nakos, mashabiki wa masumbwi Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla na kutizama, una lipi la kuambia kuelekea tarehe 22 safari ya bichi?
Kikubwa vijana wao tumepata fursa kubwa dhidi ya Peak Time Media Promotions. Waje kwa wingi tarehe 22, waje waangalie ngumi, kwa sababu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam vijana wilaya 5 takriban watakuwepo. Mimi nikiwa kama ndo main fight, waje waangalie burudani na vijana wao, maana ndo ajira zenyewe tumeamua kujiajiri hizi.
Shukran sana.
Shukrani.
Huyo ni OSCAR RICHARD kutokea Nakos Gym. Kama ulivyomsikia, amesema safari hii atampiga mpinzani wake HASSAN NDONGA Tyson wa Bongo kutokea Makutuni Pesa jinsi anavyoweza, na kwa namna moja ama nyingine amewataka mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenye kuja kushuhudia pambano hilo la Safari ya Beach. Bado hujasema Oktoba 22, 2023 pale Rongoni Beach Kigamboni. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane siku nyingine.